Bwana, tumepewa hatujapewa, tumezipata hatujapata. Hivi ndio kazi yake kilichokuwa kinafanya kukusanya nini, na kuanzia sasa maana yake kutakuwa kupo salama.
Tutakutafuta.
Bwana, mimi naweza nikasema kwanza nitoe shukrani kwa sababu ndio mazingira yameshatokea. Ndugu yangu kidogo uje nikupangilie. Bwana, mimi kazi yako ulionituma nimefanya, na katika ufanyaji wangu hili ndio lilokuwa kodoni tayari kabisa linalochukua mizigo na kuweka wapi?
Nimefanya.
Nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo mtu wetu tumekubaliana naye, na kwa sasa tuna uwezo wa kumwacha uhuru na tukamrudishia mali zake, akarudi akiwa salama. Kwa hiyo mzigo wetu uliokuwa unatusumbua maana yake ndio huu, tumefanyaje?
Nimeutoa.
Tumeutoa, kwa maana mzigo ulikuwa unakula hela kisha unakula nini? Damu.
Damu.
Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa tupo salama.
Mganga, hapo hapo ukiwa unaendelea kusema hili jambo kwamba muuza duka kile ambacho alichokuwa amefanyia dukani kwake pale, tukiachana huko, mganga, yule bwana ambaye amekaa kule kwenye duka, unatuambiaje kwamba baada ya tukio hili kumalizika hapa ataendelea kuwa afya yake kama zamani?
Mimi naweza nikasema mpaka sasa hivi ninavyosema ni kwenda tu kumnyanyua na kuweza kufanya mambo yake. Kwa sasa atakuwa yuko huru.
Na anasema kwamba sehemu zake za siri zitarudi.
Nina imani kabisa baada ya kutoka na hapa na sehemu zake za siri zitakuwa zimerudi. Sehemu zake zitakuwa zimerudi.
Na hili jambo la ChumaUlete Tanzania limekuwa ni kilio cha watu wengi sana. Wewe hili swala unaliangaliaje kwa upana zaidi?
Kifupi kwanza naweza nikasema, narudia kauli yangu mara nyingi huwa nikitumia kuiongea. Sisemi waliotangulia kwamba si waganga. Isipokuwa uganga umekuwa kama shule au madaktari wa hospitali. Kuna mgonjwa ambaye anaweza akatibiwa akiwa na malaria, kuna mgonjwa anaweza akatibiwa akiwa na TB, lakini pia kuna magonjwa mbali mbali, na magonjwa yote hayo yakiwa yanaambatana, kila gonjwa lina daktari wake. Kunawezekana ukaenda kwa mganga akakwambia naenda kukutolea ChumaUlete au nitakupa dawa tuzuie ChumaUlete, lakini kumbe dawa anayokupa tayari yeye kazi yake kutibu machango. Kwa hiyo dawa ya ChumaUlete inabaki kuwa dawa ya ChumaUlete, na kinga ya ChumaUlete inabaki kuwa kinga ya ChumaUlete. Ila kwa sasa nimerudi tena katika Tanzania hii na bado nitaendelea kufanyaje? Kuwasha moto wangu, na watu wote waliokuwepo, iwe kokote ulipo, mimi ninaweza kufika na ninaweza kufanya kazi yangu na tukaangalia matokeo yetu yakawa kama haya.
Tukiachana na hilo mtaalam, kwamba kabla ya kutoka hichi kitu pale tuliona umechukua maji umechanganya, na baada ya hapo yale maji ukawa umemwagia sehemu ambapo hichi kitu kimekuwa kimefurika. Lakini kabla ya hapo tumeona kioo umemulika pale na huo usinga ukiwa unapepea pale. Tafsiri yake ni nini hii labda?
Naweza nikasema kwamba siku zote gari haiendi bila usukani. Hii ni kama usukani wangu na hii ndio kama breki yangu, naweza nikasema. Iwapo nitakaposema hapa ndio basi, basi ndipo nitaposimamia. Na hii kama usukani wangu, nikisema ukunje huku basi ndipo nitapokwenda, na ikisema ikunje huku ndipo nitapofanyaje? Nitapokwenda. Kwa hiyo hii ni kompyuta ya asili ambayo naweza nikaitumia mimi kuangalia wapi ulipo na nini unafanya.
Kipindi tupo kule dukani umesema kwamba babu utampa kazi endapo hichi kitu kikiwa umekitoa hapa. Kazi gani babu tutarajie kwenda kumpa babu?
Babu bado nitakuwa na maongezi naye, kwa sababu kutokana na purukushani ya watu, unajua hichi kitu si rahisi rahisi. Kwa kuwa babu alikubali, hatima yake tumeona babu kafanyaje, ametukimbia. Kwa hiyo nitamtafuta na nitakaa naye tena, basi panapo majaliwa mnaweza mkaja tena na mkaja kusikiliza rai ya babu na mkaja kumuona kazi gani anafanya. Kwa sasa siwezi kumkabilia bila yeye mwenyewe kuwepo.
Kazi yetu ni moja, nilikwambia mara ya kwanza, kazi yetu ni moja tu ambayo imeweza kutuweka hapa ni kuchukua matukio yote yaliyojili hapa kutoka sehemu ya tukio la kijana ambaye aliyenasa kwenye kuuza duka pale, na alitoa shilingi 5,000 na mwisho wa siku kutaka vocha, lakini baada ya kununua vocha yule kijana akiwa amenasa hapo, na mtaalam baadaye akapigiwa simu, na mwishowe baada ya mganga kufika pale, baada ya kupigiwa simu amesema kwamba kuna kitu kimehifadhiwa kule ambapo alipokuwa anaishi babu yake. Na sisi Ink Media tukaipanga safari kuja mpaka hapa kuhakikisha stori zote utakuwa umezipata hapo. Hata wewe ukiwa Kigoma, ukiwa Kagera, ukiwa Mwanza, ukiwa Arusha, hata ukiwa kule kwa ndugu zangu Wagogo, wanasema tukumwenyu, ambao wanasema kwamba habari zenu. Mimi ni Mpekuzi.com, nipo hapa maeneo ya tukio, stori zote tukiwa tunahakikishia hapo.